E bana, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Harmonize. Ameweza kutujuza mambo mengi sana, lakini anaenda kuweka historia kwa mara ya kwanza kabisa. Tunazungumzia katika mkoa fulani hivi ambao kiukweli wasanii wengi sana wametoka katika ule mkoa. Hapa tunazungumzia Kigoma, Kigoma ya kipindi kile, Kigoma ambao mpaka sasa hivi bado stili ina wasanii wengi sana ambao wanaiwakilisha Kigoma kama Kigoma. Hapa tutakuwa tunamzungumzia Diamond Platnumz, tutakuwa tunamzungumzia pia Alikiba, lakini that is not the issue. The issue ni kwamba Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa live atakuwa Kigoma. Hapa tunazungumzia tarehe 18 ya mwezi huu huu hapa wa tisa mwaka huu huu 2020, yani siku ya kesho ambayo itakuwa ni Ijumaa. Harmonize anaenda kufanya kitu kitofauti. Harmonize anaenda kuiwakilisha Tanzania, anaenda kuiwakilisha sanaa yake kwa upande wa Kigoma, yani wana Kigoma wakae mkao wa kula. Of course haya yote yatafanyika katika uwanja wa Lake Tanganyika. Hii ni story kwa sababu Harmonize tumezoea ni moja pia kati ya msanii ambaye hajawahi kabisa kufika Kigoma, hajawahi kabisa kufanya lolote kwa wana Kigoma, lakini for the first time kesho anaenda kufanya mambo mengi sana ya kitofauti na anaenda kuandika historia kesho kwa wana Kigoma. Mimi nataka kwanza nikudokezee kidogo kicaption ambacho ameandika akionyesha kabisa ya kwamba hii ni historia na yeye ametupromise kabisa kwamba anaenda kuweka historia kwa wana Kigoma. Je, ni kweli kwamba Harmonize ataenda kutengeneza historia kwa wana Kigoma? Tusisahau ya kwamba Harmonize katika mkoa ambao anaelekea ni mkoa ambao wasanii wakubwa sana ambao wana ushindani mkubwa kati yake yeye na wasanii wamezaliwa kule, yani ni wazao wa Kigoma. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na tukumbuke pia vile vile Alikiba pamoja na Diamond Platnumz walisharudi makwao, yani walisharudi Kigoma kwenda kutumbuiza kwa ajili ya kufanya mabadiliko na kuendelea kuiwakilisha Kigoma kwa Watanzania na nje ya Tanzania pia. Lakini Harmonize hakuna hata siku ambayo imeshawahi kutokea akafika Kigoma akafanya iwe ni show ama iwe ni kitu chochote, lakini for the first time ye mwenyewe ameandika katika akaunti yake ya IG kwamba ni mara yake ya kwanza anaenda kufanya historia au anaenda kufanya kitu kitofauti hapo Kigoma. Ameandika haya hapo baada ya kuposti posta ambayo inaandika hashtag Magufuli mitano tena, Harmonize live in Kigoma. Muda ni saa 3 kamili asubuhi, uwanja wa Lake Tanganyika, mkutano wa kampeni wa mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli. Alafu akaweka kitarehe pale kwenye ile posta, kuna tarehe 18 Septemba ambayo ni kesho. Alafu sasa Harmonize akadondoka sasa na caption akaandika wow, wow Kigoma na waonaga kwenye video tu, kesho history inakuja kuandikwa, mimi na nyinyi, hashtag Magufuli mitano tena, at Gerson Msigwa, at H Polepole, at CCM Tanzania, at Ikulu mawasiliano, let's go Kigoma. Ndivyo ambavyo yeye ameweza kuzungumza, ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Caption inajieleza, caption imeshiba. Kumbe Harmonize yuko so excited kwa hichi ambacho anaenda kukifanya siku ya kesho. Harmonize ameweza kuonyesha kabisa kwamba yes, ni kweli, amekiri kabisa kwamba huwa anawaonaga tu wana Kigoma kwenye TV, huwa anaona mashow makubwa ambayo yanafanya, huwa anaona jinsi gani ambavyo wana Kigoma huwa wanaibuka na kwenda kuwafurahia wasanii wao wanapofika katika mkoa wao. Sasa hivi ni yeye mwanatandaimba anaenda kutimba sasa Kigoma. Kigoma mji wa watu, sio mjini kwake, lakini pia ni Tanzania yake na tumezoea. Harmonize always since the beginning alikuwa anasemekana kwamba ni mzalendo. Sasa basi uzalendo anaupeleka kwenye mji wa watu, kwenye mji wa wasanii ambao huwa wana ushindani mkubwa kati ya hawa wasanii wawili. Hapa tunamzungumzia King of Music ambaye ni Alikiba, lakini pia Simba wa muziki ambaye ni Diamond Platnumz, alafu kuna Konde Boy Tembo mwenyewe ambaye sasa na yeye anafika for the first time kabisa Kigoma. Lakini sasa hapa nimekueleza kabisa kwamba Harmonize mwenyewe amezungumza kwamba yuko so excited kufika Kigoma, amekiri kwamba hajawahi kufika, ni mara yake ya kwanza. Lakini sisi sasa wanazengo waja tunafahamu kabisa kwamba Harmonize kama Harmonize ni mara yake ya kwanza, lakini Diamond Platnumz alishafika kwenye ile miaka yake 10 ya historia kushikilia game ya Bongo Flava bila kuanguka, yani kwamba aliendelea kupanda kuanzia alipoianza Bongo Flava, aliendelea kupanda na mpaka sasa hivi bado still anapanda. Lakini pia Alikiba alishawahi kufika na akaweza kufanya historia kwenye mkoa wake akiwa ni mzawa kabisa wa Kigoma na akaweza kutengeneza historia, na tuliona mapokezi ya Diamond Platnumz, tukaona mapokezi ya Alikiba yalivyokuwa makubwa, lakini hatujawahi kuexperience historia yoyote kutoka kwa Harmonize kufika katika mji wa waja, mji wa wana Kigoma, lakini ndio amefika for the first time, anaenda kufika Kigoma. Yeye mwenyewe amesema kabisa huwa tu anawaona wana Kigoma wakiwa wengi na mapokezi ya kutosha kwa wasanii wao. Je, itakuwaje kwa upande wake yeye mwana Tandahimba? Tukumbuke kwamba pia hakuna msanii ambaye alishawahi kutoka akaenda Tandahimba kwa kina Harmonize. Hapa nikimzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Hawajawahi kufanya tukio lolote kwa upande wa Tandahimba, ila yeye Harmonize alishawahi kwenda Tandahimba na akafanya matukio na akaweza kukinukisha pia, na yeye akaendelea kurudisha baraka nyumbani. Lakini tena Alikiba na Diamond Platnumz walisharudi makwao, wakaenda kuchukua tena bless, wakarudisha na baraka nyumbani. Sasa imekuwa ni kwa Harmonize kwenda kwenye mkoa wa watu, naye anaenda kupeleka sasa baraka zake, anaenda kwa burudani wa Tanzania, anaenda kutimiza uzalendo wake, na pia vile vile anaenda kumescort Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na anaenda pia vile vile kufanya kile ambacho kinamuhusu kwenye Magufuli mitano tena. Of course tumezoea kwamba huwa anafanya mengi, show huwa zinaonekana, anafanya mengi ya kihistoria, anafanya vitu vingi, watu wanamsupport, watu wanakuwa na mwitikio mkubwa, mpaka watu wanazungumza na kusema unajua hizi vitu ambavyo wasanii sasa hivi wamejikita kwenye mambo ya uchaguzi, basi inaonekana kabisa ya kwamba ni moja pia kati ya kitu ambacho kinawavuta watu na kinawafanya watu wa be motivated na vile ambavyo wao wenyewe wamejikita kwenye uchaguzi, ikiwa ni kioo kizuri cha jamii. Lakini bado stili tuna maswali. Je, Harmonize atakapofika kule Kigoma kwa wana wenye mji wao, wana Kigoma ambao yeye aliishia tu kuwaona katika TV na kwenye mavideo, hajawahi kuwaona live, itakuwaje? Je, watampokea kwa mapokezi ambayo aliyapata Diamond Platnumz na Alikiba, ama itakuwa ni mapokezi tu ya kawaida, yani normal kabisa, ama pia watamsusia? Hilo ni swali ambalo mimi na wewe tunajiuliza. Tunasubiri hiyo kesho, kwa sababu hiyo kesho sio ya kukosa. Tunajua watu wengi sana wanatamani kuona mengi, watu wengi wana hamu ya kuona itakuwaje pale ambapo itafika siku ya kesho Harmonize atafika Kigoma. Je, atapokelewa? Je, atapewa heshima ambayo alipewa Diamond Platnumz? Atapewa heshima ambayo alipewa Alikiba? Kumbuka ni mara ya kwanza kabisa Harmonize kuweza kufika Kigoma kwenye mji wa watu. Yani yeye anachotimiza pale ni uzalendo na kwenda kuwapa burudani wa Tanzania, lakini hajawahi kufika kwa namna nyingine yoyote kuanzia aanze game yake ya mziki, ndo anafika for the first time kwa burudani na kuendelea kuwaonyesha wanazengo wa Tanzania kwamba yeye yupo. Of course yeye mwenyewe ameonyesha kabisa ya kwamba anatamani sana afike, anatamani sana aone mapokezi ya wanakigoma, na amewaahidi kufanya vitu vingi sana vya kihistoria, na akasema kwamba hiyo kesho basi historia inakuja kuandikwa na Harmonize. Ni historia gani ambayo yeye ataiandika ambayo itavunja historia ambazo zimewekwa na Diamond Platnumz, itavunja historia ambayo tayari zimewekwa na Alikiba ambaye pia naye ni moja pia kati ya wazawa wa Kigoma? Je, ataweza kuitengeneza historia tofauti na zingine zilivyotengenezwa? Of course ukumbuke historia ni kitu chochote ambacho kinaweza kika happen ambacho hakijawahi kutokea katika miaka yote ama katika miezi, hata katika siku, yani kitu cha kitofauti ambacho hakijawahi kufanywa wala kutokea kwa watu wengine wote wa nyuma. Anaweza pia akaweka historia kwa kutokupata support, kwa kutokupokewa na watu, ama pia vile vile anaweza akaweka historia pia kwa kupokelewa na watu hata mara 10 ya walivyopokea wasanii wengine ambao waliweza kufika Kigoma. Kumbuka hii ni moja pia kati ya kitu ambacho ni cha kipekee, ni moja pia kati ya opportunity kubwa sana aliyoipata Harmonize kuweza kufika Kigoma kwa aina tofauti na kwa historia tofauti, kwa sababu anafika pale kwa mara ya kwanza anawaona, lakini akiwa pia amefika na mtu mzito ambaye pia anaweza akamsaidia support ikaendelea kuwa kubwa. Wananzengo wana mengi ya kuzungumza, wananzengo wana comments zao za kutosha, lakini hizi comments zitachochewa sana na hayo ambayo yataweza kufanyika siku ya kesho. Kila mmoja amekaa yuko hot kama mimi hapa na wewe ambaye unanisikiliza, tunataka tuone je, what will happen hiyo siku ya kesho. Harmonize atafanya kitu gani cha kihistoria ambacho amewaahidi wana Kigoma? Anaweza kuvunja rekodi iliyowekwa na Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kwa kupata mafans wengi na watu wengi sana ambao watakuwa ni nyomi ya watu watakaoenda kumsikiliza na kuendelea kumfurahia na kumpokea kwa mapokezi mazito ambayo yalikuwa yametokea nyuma. Tukumbuke kabisa ya kwamba hiki ni moja pia kati ya kitu ambacho kitatuonyesha kabisa ya kwamba je, uzalendo kweli upo ama still bado tunabaki na Team Diamond, Team Kiba na Team Konde Gang. So watu wengi sana wanasubiri kuona kitu cha kitofauti hiyo siku ya kesho. Ni kweli kabisa ya kwamba amesema Kuwaona wana Kigoma live, but kesho atakuwa live in Kigoma. Ameishia kuona Kigoma kwenye video na kwenye TV. Kwa nini? Kwa nini hajawahi kuwaona live na kati ni msanii mkubwa? Basi kesho tutafahamu mengi. Na je, wana Kigoma watampokeaje Harmonize? Bado maswali ni mengi, still tunataka tujue what will happen tomorrow. Mimi ni Tatiana wako wania, na cha muhimu na subscribe na turn on notification, alafu mimi nazidi kupa update kama hizi hapa ambazo ziko hot hot. Bye bye.